Wa kuinua familia yenu ni wewe na mimi. Mungu ametuokoa sawa, ametupa afya sawa, ametupa kibali kwamba tukifanya kazi tutafanikiwa. Cha kuomba kwa Mungu, Mungu nipe afya, nifanye kazi, nilete kipato. Tuko pamoja jamani? Wana Mungu, haleluya. Ukiomba Mungu atakutia nguvu, atakupa ufahamu, atakupa kazi ya kufanya. Ukitembea na kipato kumwabudu Mungu, kunakuwa na furaha, kunakuwa na amani.
Amen.
Utakuwa shida, majaribu mengi. Leo nilikuwa naomba sadaka, kuna watu wanatamani moyoni kwamba ningetoa ningekuwa naye. Nafikiri tutamani, tunatamani. Unaona mfukoni haimo pesa. Mifuko yako isitoboke katika jina la Yesu. Unapoona wenzako wanauza maduka, beba hasira. Wanauza miwa, beba hasira. Wanachoma miogo, beba hasira. Usikae bila kazi, kazi ni nyingi. Utakuwa ni umejitakia umaskini wa kutosha. Mwenye hekima Sulemani anasema, nalipita kwenye shamba la mvivu, niliona miiba. Niliona miiba. Maanake shamba la mvivu kwenye mifuko kunakuwa hakuna kitu. Kwenye kapu la unga hakuna unga. Kwenye salfeti la mchele uko Kyela wanapolima michele hakuna mchele. Kwa mlipata ajali walipokata miguu? Hapana. Nimewahi kuona mimi kiwete anachimba visima. Ipinda pale, kiwete anachimba visima. Kiwete anapanda kwenye michikichi kukata kutafuta pesa. Ana miguu, anapangia mikono. Ameoa, ana mke, ana watoto. Wanasoma, analipa ada. Kiwete. Utakuwa ni mwana wa kuaibisha watoto wako. Zamani hizo wanatembea, nguo zimetatuka kwenye makalio. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Nakupa wivu na mzigo ukafanye kazi. Mungu wako anasikia. Bwana Yesu nasifiwe jamani. Jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya.